Juni 29 leo kutakuwa na michezo ya kumaliza ligi ambayo ni hitimisho sasa ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo itapigwa katika viwanja mbalimbali. Mkononi kwangu hapa na gazeti la Mwanaspoti na niko hapa Tabata Mwananchi kuja kuzungumza na wadau kuona wanahitimishaje ligi, kuona wanaonaje mechi za mwisho ambazo zinaenda kuamua sasa nani ambaye anashuka daraja, nani ambaye anabaki katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Langu jina ni Ibrahim Kemia. Unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Mimi natambuliwa kama Mkemia_TZA, lakini vile vile usahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Sisi tunatambuliwa kama Adventure247 TV, lakini vile vile usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo tunatambuliwa kama Adventure247 Media. Bonyeza kengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Hapa niko katika meza ya magazeti na gazeti la Mwanaspoti linaandika liwalo na liwe, hesabu kibao za vidole za tawala kambini, Mayele Mpole gumzo kumaliza ligi kibabe. Nani ambaye atamaliza ligi akiwa yuko juu kwa mabao? Tunaenda kuangalia hapa, lakini vile vile liko gazeti la Msimbazi nalo vile linasema kwamba mabosi wakesha kujadili usajili mpya. Vile vile ni kipindi cha usajili nacho kile kinaendelea. Niko na wadau wangu hapa. Bwana, mambo vipi?
Safi, mambo yakoje bwana?
Wema kabisa.
Kwema kiongozi.
Umefika mapema kabisa kwenye magazeti hapa. Ni gazeti gani ambalo limekuvutia zaidi ambalo limekufanya usimame hapa na kuweza kulipitia pitia macho?
Mwananchi.
Mwananchi ambalo ili hapa. Ila wananchi sasa, Wananchi Sports ndio. Aziz Ki kutua da kifalme. Aziz Ki kweli mnampokea kifalme?
Vibaya mno.
Kawaida tumemaliza.
Vibaya mno. Zaidi ya kupokea kombe kutoka Mbeya.
Zaidi ya Aziz Ki atakapokelewa.
Ya kupokea kombe kutoka Mbeya. Kifalme zaidi na BM3.
Na BMC ni nani? BMC lakini tuambia kashatua tayari.
Hapana, wanatoa pamoja. Hayo maneno ya Simba tu, wanatoa pamoja.
Wanatua pamoja. Kwa hiyo hapo umegandishwa na gazeti la Wananchi.
Mwananchi vibaya mno.
Limekukosha. Unaonaje ligi unaenda kuimalizaje? Mpole anaenda kumpita Mayele au Mayele anaenda kuchukua kiatu?
Mayele anachukua kiatu leo. Mayele leo anachukua kiatu.
Bwana.
Mayele mbili anatupa leo.
Lakini umeona Mpole shughuli yake.
Mpole hawezi kufunga Tanga leo, wanakufa wale Geita Tanga na Costa.
Tanga wanakufa na bwana, naye unaunga maneno
Wanakufa. Mpole hawezi kufunga leo.
Kama kawaida, kama kawaida.
ya ndugu yako hapa. Na wewe gazeti ambalo limekusababisha ni Wananchi.
Kama kawaida Mwananchi, kama kawaida.
Aziz Ki anashuka, lakini vile vile leo ligi inaenda kumalizika hapo katika viwanja mbalimbali. Yanga Afrika ikimaliza pale kwa Mkapa dhidi ya Mtibwa Sugar.
Ligi sisi tushamaliza.
Unaenda kumaliza ligi bila kufungwa wewe?
Tushamaliza ligi sisi na tunaenda kuchukua, yani tumeshachukua ubingwa na tunaenda kumaliza bila kufungwa.
Bila kufungwa.
Kama kawaida.
Lakini Mtibwa nayo katikati yake kushuka daraja huko.
Sawa, sawa, lakini hawana lolote wale.
Unaweza kumshusha Mtibwa.
Tushamaliza kwao kule, hapa nyumbani hapa wanachezea tu.
Lakini nyinyi sasa mechi ya kukamilisha tu hamuoni kama mnaweza mkatoa koko.
Tu relax mzee, tunacheza yani kila, ndio maana kocha alikwambia kila mechi ni kama finali.
Kwa hiyo na ya mwisho kama finali leo.
Kama kawaida, yani kama wewe mwenyewe tunaenda kumsubiri huko.
Baada ya hapo safari Arusha. Coastal Union.
Coastal.
Bwana, habari yako?
Ah, safi salama.
Kwema kabisa.
Ah, kwema kabisa.
Gazeti gani ambalo limekukosha sana hapa?
Mimi kama kawaida Mwananchi.
Sasa kwani kila mtu wananchi?
Ah, unajua ndo timu ndo mabingwa na timu yenye nchi yao.
Au ndo mabingwa?
Unajua ndo kila kitu unajua.
Wanasema Aziz Ki kushuka kifalme hapa.
Unapongeza Mwananchi, ni kama kawaida. Hiyo ni moja wa falme moja wapo.
Aziz Ki. Kila anasema usajili wa Mbwembo ukishukaga hapo unakuaga zofu la hali.
Wanajulikana. Ah, mambo tu ya kawaida hayo, maneno ya Simba tunaelewa. Hayo mambo tu ya kawaida timu.
Ligi inaishaje leo?
Ah, mimi naamini ligi itaisha vizuri na tunamaliza kama kawaida.
Na mnaweza mkamchapa Mtibwa pale kwa Mkapa?
Mtibwa lazima akae, aende kokote. Mtibwa sasa hivi kishakuwa kama mgonjwa anakunywa uji yani. Ya Mtibwa akishakuisha, hawezi kufanya lolote.
Kwa hiyo shughuli imeisha.
Ah, shughuli shamaliza Yanga.
Bwana, niko na wadau wengine hapa nao vile vile aweze kutupa neno lake. Bwana, ligi inaisha leo pale katika viwanja mbalimbali. Yanga akimaliza pale kwa Mkapa, lakini Simba yuko kule Songea akicheza dhidi ya Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza kashateremka daraja tayari. Simba Sports anaweza kajinua hapo akiwa anamkaribisha sasa kocha mpya.
Yote inawezekana. Yote inawezekana.
Yanga Afrika anaweza kamaliza ligi kibabe kwa maana ya bila kufungwa pale kwa Mkapa.
Haya, usinizungumzie masuala ya utopolo. Kinizungumzia mambo ya utopolo na mimi.
Sasa si ndio bingwa tunamzungumzia bingwa.
Nani ambaye hajawa bingwa?
Bingwa sasa hivi ni Yanga Afrika.
Nani ambaye hajawa bingwa? Ubingwa wa mchongo au ubingwa gani unaozungumzia wewe?
Yaani ubingwa wa mchongo ukimaanisha ubingwa vipi hapo?
Wa kupewa? Au wewe hujui kama ni ubingwa wa kupewa?
Eti bwana Yanga ubingwa ni wa kupewa?
Ah, hayo maneno tu ya Simba tunaelewa. Hayo maneno ya Simba na wanajua wenyewe wazi kwamba Yanga sasa hivi iko namna gani. Yanga ya moto, Yanga inaunguzwa. Na wanaielewa.
Wanasema BM3, wanasema BM3 ameshatua tayari yuko mjini hapa. Anasubiri tu kutambulishwa na Yanga Afrika. Habari hizo umezipokeaje?
No, haina shida kwangu mimi, wakimchukua sawa tu.
Wakimchukua sawa.
Kwangu mimi wakimchukua sawa tu.
Wasipomchukua vile vile
Mimi sikumtaka na ndo maana.
au kumtaka.
Mimi sikumtaka.
Lakini viongozi walisema kwamba wamempa likizo atarudi tu kambini.
Ndo flavor hiyo, ndo kashaondoka hiyo.
Ndio kashaondoka.
Yaani ndo tushamwacha hivyo wewe.
Bwana, bado niko hapa Tabata Mwananchi na nipo katika meza ya magazeti. Nikudadavulie tu kidogo ambayo yanaendelea. Gazeti la Champion linaandika kwamba hatimaye ikafika, kocha wa viwango atua Simba, aanza na soka la Afrika, amewahi kuifundisha Wydad Casablanca. Tunafahamu kwamba Wydad Casablanca ni timu ambayo alikuwa anachezea mchezaji wetu wa Tanzania hapa Simon Epigodi Msuva. Lakini vile vile dau la beki mpya Yanga kufuru tupu, Manara atamba. Tutatambulisha kwa kudonoa donoa, kwa maana ya wiki hii Manara, msemaji wa Yanga Afrika, amesema kwamba wataanza kuonyesha sajili zao ambazo zimefanyika katika kipindi hiki cha usajili. Lakini gazeti la Wananchi hapa linasema kwamba Azizi Ki kutua kifalme da Yanga akili yote FA, kwa maana wanaenda kucheza dhidi ya Coastal Union katika jiji la Arusha pale fainali tarehe 2 siku ya Jumamosi wanakutana hapo. ASEC Mimosas waipigia saluti Yanga. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya ubingwa ambao wamechukua katika ligi kuu soka Tanzania bara. Haya yalikuwa ni machache tu, na vile vile niweze kupiga story na mwenyeji wangu hapa. Bana, kwema?
Kwema, habari kabisa sana.
Kabisa kabisa. Gazeti gani hapa ambalo limeondoka sana tukielekea katika kumaliza ligi kuu soka Tanzania bara?
Mwanaspoti ndio
Mwanaspoti limeuzika sana, ambalo linasema liwalo na liwe. Bana, hapa tunaona msimamo unaonesha kwamba Mbeya Kwanza tayari ameshashuka daraja tayari, lakini tunaona Biashara, Prison, Ruvu, Mtibwa, Dodoma zote zikiwa zinapambana angalau kubaki ligi kuu soka Tanzania bara. Unaona, kwa sababu hii kuonyesha hivi vitu ambavyo vinaonekana katika ligi kuu soka Tanzania bara imesababisha gazeti liweze kuuzika sana.
hiyo, sio sababu hiyo viwango vya michezo, ila linauzika kutokana na habari zake. Wanatoa habari zilizokuwa sahihi, sio zilizosadikika.
Ndio.
Hilo ndio linalosababisha wanauza. Wengine wote wanatuletea kila siku, wanatuletea picha ya mtu mmoja Aziz Ki, Aziz Ki, lakini hatumuoni.
Kwa hiyo hapa kwenye gazeti la Mwananchi Aziz Ki hajawekwa hapo.
Yuko wapi hapo? Mwangalie hapo. Umemwona kocha umemwona kocha huyo alokuja, na ndo habari ya mjini, ndo ilokuwepo habari ya leo hii.
Kocha wa Simba.
Kwa hiyo wanaleta zile habari ambazo za kuaminika, lakini huku unaweza kumuona Aziz Ki kwamba amepanda gari anakuja ana wiki sasa, sijui kapanda meli.
Wewe unaionaje ligi kwele siku ya leo ya mwisho ambayo inaenda kumalizika katika viwanja mbalimbali katika ardhi ya Tanzania?
Hamna cha kupoteza, kila mtu anatafuta nafasi yake. Kila mtu anajitahidi kutafuta nafasi yake ili akae, mwingine ajitetee kupanda asishuke, mwingine anatafuta akae kwenye nne bora, mwingine anataka akae kwenye namba 1. Kwa hiyo ndio hivyo, yaani ni mashindano, kila mtu anatafuta nafasi.
Bwana, nilikuwa hapa Tabata Mwananchi na nimekuja kudonoa hapa habari za magazeti ambayo umewaona hapa ya kimichezo, na nimezungumza mawili machache kuelekea katika kumaliza ligi kuu soka Tanzania bara. Ifahamu kwamba leo tarehe 29 Juni ndio ambapo tunaenda kufunga au tunaenda kufunga lile pazia la ligi kuu soka Tanzania bara kwa michezo kadhaa kuweza kupigwa katika ligi kuu soka Tanzania bara na vile vile kuweza kusikiliza machache kutoka kwa mashabiki. Langu jina ni Ibrahim Kemia, unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, mimi kama Mkemia_TZA. Tukutane hapo baadaye katika viwanja mbalimbali kwenda kuzungumza yale ya kimichezo.